Mahakama ya Juu nchini Kenya imeidhinisha kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais mteule. Wakitoa uamuzi wao wa pamoja, majaji hao waliongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome walisema kwamba ushahidi uliotolewa na mlalamishi Raila Odinga ulikuwa umejaa uvumi na porojo tupu. Akiangazia masuala 9 ya kesi hiyo, Jaji Martha Koome amesema kuwa mshindi wa uchaguzi huo William Ruto alifanikiwa kupita kikwazo cha kura asilimia 51 ya kikatiba. Akitangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC Wafula Chebukati alimtangaza Dr. Ruto kuwa rais mteule baada ya kupata kura milioni 7.176 ambazo ni asilimia 50.49 dhidi ya milioni 6.942 za Bwana Odinga, ni sawa sana asilimia 48.85. Profesa George Wajackoyah wa Roots Party alifanikiwa kura 61.969, asilimia 0.44, huku David Mwaure Waihiga wa Agano Party akiibuka wa nne kwa kura 31.987, asilimia 0.23. Lakini akitoa uamuzi huo, Jaji Mkuu Martha Koome alisema kwamba kura zilizokataliwa haziwezi kujumlishwa katika hesabu ya kutafuta aliyeibuka mshindi. Bi Koome alisema kwamba mbinu iliyotumika na tume ya uchaguzi kupata asilimia 64.4 ya wapiga kura ilikuwa sahihi kabisa. Mzozo juu ya nani alikuwa na uwezo wa kusoma matokeo, kuhusu ni nani alikuwa na uwezo wa kujumlisha na kuthibitisha matokeo katika tume ya uchaguzi wa IEBC. Jaji wa mahakama ya juu alisema kwamba mamlaka ya kuthibitisha na kujumlisha matokeo ya uchaguzi wa urais hayatokani na mwenyekiti bali tume. Alisema kwamba sambamba na maamuzi ya awali ya mahakama, mwenyekiti hawezi kujipa mamlaka ya kuthibitisha na kujumlisha matokeo bila kuwajumuisha wengine. Hata hivyo, majaji walizingatia ukweli kwamba makamishna wanne waliopinga matokeo ya mwisho walishiriki katika uhakiki wa awali na kujumlisha matokeo. Bi Koome alisema kwamba makamishna hao wanne hawakutoa hati yoyote inayoonyesha matokeo yalibadilishwa na hawakueleza ni kwa nini walishiriki katika mchakato wa uhakiki ambao walisema haukuwa wazi.